Mtazamaji wa MK Media TZ, hapa ndo nipo eneo la msiba na msiba umetokea muda sio mrefu. Kama unavyoona waombolezaji ndio wameanza kumiminika hapa, na tupo waombolezaji kweli tumeguswa na msiba huu, na kama unavyojua pale unapoguswa na msiba wa yule mtu ambaye unampenda, kiukweli inauma. Inauma sana kumpoteza mpendwa wako, inauma sana kumpoteza yule mtu ambaye ulikuwa unamtegemea katika maisha yako. Na tuko hapa msibani tunasubiria kupata taratibu nyingine zinazoendelea katika huu msiba. Na hapa nipo na blaza. Habari yako blaza?
Salama sana, salama sana, salama.
Pole sana na msiba. Basi usilie, usilie, usilie.
Basi sitalia tena.
Sawa. Huu msiba umekugusa vipi wewe kama wewe?
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji wote, kwa kweli msiba huu umenigusa sana kwenye moyo wangu, na nakumbuka kwa mara ya kwanza napata hii taarifa nilikuwa Maliwato. Taarifa zilipokuja juu ya msiba huu, kwa kweli hata kile ambacho kilinipeleka Maliwato kilikata. Kilikata kwa sababu ni msiba mzito. Kwa ukweli kabisa niseme, ndugu watazamaji, tumepoteza jembe, tumepoteza mpini, tumepoteza shoka, tumepoteza nyengo, tumepoteza suluhu, tumepoteza chikwakwa. Kiukweli marehemu, I miss you. I miss you, I miss you, I miss you, I love you marehemu. Kwa kweli tumepoteza mtu muhimu sana, sio tu kwa majirani, sio tu kwa wanafamilia, lakini hata kwa wanajamii kama sisi. Kwa kweli tumempoteza mtu muhimu sana na imetuma kwa kweli, imetuma sana kweli. Marehemu mimi nimesoma naye kuanzia vidudu, nimesoma naye primary, nimesoma naye sekondari, lakini hata elimu ya chuo kikuu mimi nimesoma naye. Mwenzangu alikuwa anachukua degree ya famasia, mimi nilikuwa nachukua nursing degree International College Group.
Samahani kidogo.
Na ndio
Unachokizungumza mbona ninaona ni kama tofauti, kwa sababu hapana, marehemu amefariki kama tulivyozungumza, na hapa tupo msibani, lakini ni mtoto wa miaka 2.
kwamba marehemu hajafa au inakuwa ndio.
Wewe umesoma naye degree hizo wapi?
Maana kwenye msiba ni wa mtoto. Basi nitakuwa nimejichanganya. Samahani sana, nitakuwa nimejichanganya, nimejivuruga. Na hizi sio msiba huu basi. Nimefananisha na hii misiba mingine mingi. Kumbe ni wa mtoto huu.
Uko timamu lakini ndugu yangu.
Yeah. Nitakuwa nimejichanganya tu kidogo. Kumbe ni mtoto mdogo msiba.
Yaani sikuelewelewe.
Basi endelea kuhoji wengine, mimi nahisi labda huu msiba siufahamu sana.
Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yanayojitokeza kwenye misiba. Mtu anadhani anafahamiana kweli na marehemu, kumbe inakuwa ni tofauti. Tuonane wiki ijayo.
Ni majina. Unajua huyu anaitwa marehemu, anaitwa Jose. Na kuna msiba mwingine umetokea mtu anaitwa Jose. Ni majina. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe umekuja kwa msiba wa Jose, umekuja kwa msiba nani?
Wa Jose. Ila sasa nilikuwa sijui Jose mtoto au Jose mkubwa.
Huyu anaitwa Josephine. Wewe umekuja kwa Joseph au kwa Josephine?
Huyu unamzungumzia anaitwa Josephine Kalolita Chemchem.
Huyu anaitwa Joseph.
Basi poa, haina shida. Kwani si nimeshaelezea? Kwani lazima mtu akifa lazima tuelezee wasifu? Ushaona marehemu anatajwa vibaya?
Wasifu uliotoa ni tofauti.
Sasa ushakuona marehemu anazungumza vibaya? Wewe toka umezaliwa, hata kama marehemu alikuwa mwizi toka vidudu. Ushakwambia mtu anaelezea.
Mpenzi mtazamaji, endelea kuangalia MK Media TZ. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata video kila tunapoweka. Asante.